Kuharibu misitu.
Watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea miwani za kuwasaidia kwa miale ya jua na chakula msimu huu wa sherehe, huku wito ukitolewa kwa serikali na haswa za kaunti kuwakumbuka kwa nafasi za ajira, kwani wana uwezo kama watu wengine. Shirika moja lisilokuwa la serikali la GASP leo liliwafaa, huku mkurugenzi wa shirika hilo Chris Ongulo akisema ni vyema kuwafaa kwani wengi wao wamesahaulika katika jamii.
Tumewapatia miwani ile ambayo ilikuwa imepimwa hapo awali. Sasa leo wamepata miwani, na pia tumeweka unga ya chapati, tumeweka mafuta, tuna mchele, kuna sukari, kuna sabuni, kuna chumvi na vingine vingi, ili waweze kujisikia kama watu wetu wote.
Hawa watoto na ni ndugu zetu, dada zetu pia, na kama jamii tunawapenda, ni sehemu ya maisha yetu, so inatakana tu kama jamii tusimame na wao.
Kinataka kuhakikishia kwamba watu wako na ulemavu wa ngozi, najua changamoto ni tele, lakini sisi kama idara ya polisi, idara ya usalama, tutahakikisha kwamba usalama wao utatimizwa kulingana na katiba ya Kenya.
Mafuta ambayo tunapata ni haya mafuta ambayo unajipaka labda ukifanya kazi zako za kawaida juani, lakini yale mafuta ya kujipaka baada ya jua hatuna. Serikali ya kitaifa chini ya shirika la walemavu nchini, tafadhali shughulikieni hilo. Alafu pia muwalinde walemavu.
Na mimi nataka kushukuru na kuomba wenzetu wote ambao wamefichwa kwa maboma ya kwamba mjitokeze, kwa sababu kuna shirika kama hili ambayo ina support watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
Hata sisi nazi tunajivunia sababu tunajua tunapendwa na tunaendelea kupendwa. Langu ni kuambia wenzangu kwamba tuungane, tufanye kazi pamoja.
Tunasema Mungu ambariki na Mungu ampe uzima, Mungu amwongezee miaka.
Siasa za